Jambo mpenzi mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa Mtwara Online TV, na hii ni Nane Nane hapa kwenye viwanja vya Ngongo, na leo nimepata bahati ya kuwa kwenye manispaa ya Lindi na nipo hapa kuzungumza na hawa wabunifu wa vitu mbalimbali, lakini pia cha pekee zaidi wana keki ya samaki. Bila shaka watu wengi hatujawahi kusikia kama kuna keki ya samaki. Kwa hiyo tupo hapa leo muweze kumsikia huyu mbunifu alifikiria nini kuanzisha kitu kama hiki. Karibuni sana muweze kutufuatilia, na hii ni Mtwara Online TV. Karibuni sana, karibu sana.
Asante sana.
Kwa majina labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rafia Alfan kutoka katika chuo cha mafunzo ya uvuvi FETA Mbegani, na nipo hapa katika halmashauri manispaa ya Lindi kwenye viwanja vya Ngongo kwa ajili ya maonyesho ya Nane Nane.
Okay, karibu sana. Na kikubwa ambacho kimewaleteni hapa ni kitu gani?
Kikubwa kilichotuleta hapa katika haya maonyesho ya Nane Nane ni kuja kuonesha bidhaa mbalimbali zinazotokana na mazao ya samaki. Tuna cutlets za samaki, keki za samaki na pia tumefanya value addition kutengeneza ng'onda na pia tuna mabwawa ya samaki.
Sasa tuje hapo kwenye keki ya samaki ambapo watu wengi wanataka kufahamu. Hey, hii keki ya samaki kwanza huwa mnafanyaje fanyaje mpaka inatokea hii keki ya samaki?
Katika kutengeneza keki ya samaki tunatumia vitu tofauti tofauti kama ngano, chumvi, blue band, mayai, samaki mwenyewe, carrot, hoho, vitunguu saumu, pilipili manga na mdalasini.
Kawaida ya keki mara nyingi huwa ina sukari. Sasa ningependa kufahamu kwenye hii keki ya samaki pia ladha yake ni sukari?
Ndiyo. Hapana, keki ya samaki ina ladha ya chumvi.
Chumvi. Kwa mara yangu ya kwanza jamani, nasikia kuhusu keki yenye chumvi.
Ndiyo.
Hebu kwanza tuambie ulifikiria nini kufanya ubunifu kama huu wa keki ya samaki tena ambaye ladha ya chumvi?
Kwa kweli nilifikiria sana kutengeneza hii keki ya samaki yenye ladha ya chumvi kwa faida ya wale ambao hawatumii sukari. Kama tunavyojua sasa hivi matatizo ya sukari ni mengi, watu wengi hawatumii sukari, kwa hiyo huwa wanashindwa kula keki.
Kweli.
Lakini mimi kama mbunifu niliamua kutengeneza keki hii na kuweka ladha ya chumvi ili kunufaika kwa wote.
Kitu kingine ni vipi kwenye aina hii ya samaki ambayo mnatumia, huwa mnatumia samaki wa aina gani?
Binafsi nimeamua kutumia samaki ambaye ana magamba kwa sababu watu wengine hawatumii samaki ambaye hana magamba. Na pia samaki anatakiwa awe na mnofu kwa ajili ya kuchukua hiyo minofu kutengenezea hiyo keki.
Okay. Na vipi, una idea labda tuseme au una mpango gani kutuletea bidhaa zaidi nyingine zenye ladha hizi za samaki?
Ya, nina mpango wa kutengeneza bidhaa nyingine tofauti tofauti zenye ladha ya samaki kama ice cream za samaki.
We, ice cream tena?
Yes, ndiyo. Kweli kabisa.
Kitu kingine?
Kitu kingine jamu ya samaki.
Jam.
Yeah.
Jamani, mambo ya jam zinakuja hadi za samaki. Aisee, hongera sana, ni ubunifu mkubwa sana, sio wa kitoto. Sasa unawaambia nini watazamaji wa Mtwara Online TV na watu wengine ambao wapo katika hivi viwanja vya Ngongo?
Ningependa kuwakaribisha katika banda letu hili la halmashauri ya manispaa ya Lindi waje kushuhudia bidhaa tofauti tofauti, tukiwa na keki hii ya samaki na bidhaa nyingine kama cutlets za samaki. Karibuni sana jamani.
Naisikia inanukia ni kama keki ambayo ina sukari. Aisee, hongera sana, ni ubunifu wa kiwango cha juu.
Yeah. Karibu.
Asante sana.
Haya.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia hapa dada yetu ambaye ametumia ubunifu wa kipekee kabisa wa kutengeneza keki ya samaki. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama kuna keki ya samaki, ndio kwa mara ya kwanza nimeona, tena ni ladha ya chumvi. Kwa jamani, msogee hapa kwenye banda la halmashauri ya manispaa ya Lindi muweze kujionjea hii keki ya samaki. Na hii ni Mtwara Online TV, habari kiganjani kwako.